E bana, tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii the situation. Sisi tunasema situation kama design fulani hivi inakuwa hadi sana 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 upande wa pili tukizungumzia Diamond Platnumz, lakini pia tukimzungumzia Harmonize. Sasa kama limekuja na limovie ndo limeanza lipije ilopwa. E bana, tuliona jinsi gani ambavyo kila mmoja anataka kutisha kuelekea 2021, yani watu wanataka watishe 2020 kwa jinsi ambavyo tumeona Diamond Platnumz show zake South Sudani, lakini pia tumeona Harmonize kule Ghana, lakini tukamwona sasa kama movements za Harmonize, kama kuna kitu ambacho anakiandaa, hatujajua ni kwa ajili ya 2021 ama ni kwa ajili ya 2020. Na huu udhibitisho tumeupata pia kupitia Naira Marley ambaye pia aliweza kucomment katika moja kati ya posti yake ambayo alitupostia. Kuna zile posti zilikuwa zinasambaa yuko gym, kuna zile posti zilikuwa zinasambaa pia akiwa kama ndo hivyo ana fly ya yuko airport. Lakini sasa sisi tunaanza kuchanganua kujua hivi ni nani ambaye atafanya jambo ambalo litatufanya sisi tuamini kwamba kweli huyu ameweza kutisha na amefanya vizuri kuanzia kwenye industry ya music. Lakini pia tukija kwenye upande ama uhalisia mzima wa game yetu, tunafahamu kwamba business sasa hivi iko ndani pia ya mziki. Yani sasa hivi biashara ipo hadi kwenye mziki na sanaa pia. Wanajitahidi sana wasanii kuhakikisha kwamba hiyo sanaa wanayoifanya basi inawalipa, hawafanyi kitu tu kwa sababu ya kupoteza muda, lakini pia hapo hapo wanatuburudisha sisi na wanatuelimisha sisi wanajamii. E bana, watu wengi wanauliza vipi Harmonize, unajua anataka kumdefeat sana Diamond Platnumz, na ndicho kitu kikubwa ambacho yeye amekidhamiria, intention yake kubwa, huku akiamini ya kwamba ana uwezo huo na anaweza akafanya mengi ya kitofauti kwa siku za usoni. Sasa sisi tuna judge according to vile ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo tunaona Harmonize anajikita kuhakikisha kwamba anapambana. Ni kweli anajitahidi, ana hustle, ni msanii ambaye yupo kwenye new generation, lakini pia anajitahidi, anafanya vizuri, anampa headache Diamond Platnumz. Tumeona ndio maana anatumia nguvu kubwa sana kumwaminisha kwamba hatotoboa, yeye tu ndiye msanii mkubwa kwa Afrika na kwa Tanzania. Tunakubali Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kwa Afrika na kwa Tanzania, lakini bado kuna ile value tu ambayo Harmonize pia anatakiwa apewe, kwa sababu tukija kwa wasanii ambao wako kwenye new generation, ambao wapo kwenye industry ya mziki kwa muda mfupi, basi yeye ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa kwa kipindi kifupi. Lakini kuna zile skendo ambazo zinaendelea chini ya kapeti ya kwamba kwa siku za usoni Harmonize basi anaweza akapoteza kila kitu kuelekea yeye kuweza kuachana na ex wake ambaye ni Sarah, lakini pia na baadhi ya story ambazo zipo kwamba ameanza kudorora na kushuka kwenye ma platform ama digital platform mbalimbali ambazo anapakia mziki wake. Lakini sasa sisi tunakuja tuna judge according to the society, lakini tuna judge vile ambavyo management yake iko. Tulikuwa tunataka tusikie lolote kutoka kwa meneja wake, hapa tunamzungumzia Mjerumani mwenyewe, lakini pia tunataka tusikie lolote kutoka kwa yule mtu wa karibu sana wa Harmonize. By the way, up to now hatujasikia lolote, kwa hiyo hatuwezi kujudge kwa vile ambavyo tunasikia tu stories za chini ya carpet. Tunasubiri tamko tuone ni kweli, je, hili lipo lina uhalisia? Alafu sisi sasa tutaendelea kujaji vile ambavyo tutaona kwamba hichi kitu ni kweli kimewekewa utaratibu na kina uhalisia kwamba Harmonize sasa hivi ameanza kudorora, ameanza kushuka na anashuka zaidi kwenye industry ya mziki kimkwanja pia na vitu vingine vingi ambavyo vipo tu ni story. By the way, sisi tunataka tusikie mengi, lakini je, unakubali kwamba Harmonize anaweza akaua kama alivyoweza kutupromise kwamba 2021 yeye ndo atafungua mwaka kwa kuandika historia? Tumebakiza almost tunaweza tukasema ni siku 5 tu tuweze kufunga mwaka 2020, na basi tutajua kujaji itakapofika tarehe 1 2021, tutaona nani kaua, ambaye ametisha South Sudan, ambaye ametisha Ghana. Si tutapata tamko ama tunaweza tukapata majibu kutokana na vile ambavyo tutakuwa tuna view kujudge kuanzia ubunifu, performance na vingine vingi ambavyo vitaweza kujitokeza project yoyote before tujaingia 2021. Mimi ni Tatina wako Aniana.